Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Africans Simba kunako na Aishi Manula. Kila siku ni Aishi Manula mwalimu. Simba kunako. Kwa nini hawataki kuweka ukweli na uwazi kuhusiana na Aishi Manula? Ni kama nyakati zake zimepita. Musa Pini Pini Kamara ni kama amekuja kuondoa ufalme wa Manula hapa Tanzania, na Simba watoke hadharani kusema Manula kunako. Mwalimu Yanga, ili jambo kwa upande wako wewe.
Kwanza hili jambo inawezekana kuna watu hawatanielewa, lakini watanielewa. Aishi Manula ana AFCON 3. AFCON
Tatu.
akiwa kipa. Aishi Manula ana robo fainali 5. 4 kabingwa, 1 shirikisho. Aishi Manula kasaidia national team ya Tanzania kwenda AFCON. Pipini Kamara hana hata robo fainali moja. Hana hata robo fainali
Moja.
hiyo, sio shirikisho wala kabingwa. Ameshindwa kusaidia timu yake ya Guinea kwenda katika mashindano ya AFCON. Yaani huku Tanzania kuna Manula, huku kuna Guinea kuna nani? Kuna Pipini Kamara. Kama anafungwa na Tanzania, Manula anasaidia timu yake inaenda wapi? AFCON. Sasa changamoto ni nini? Ukichukua ubora, Manula mwenye AFCON 3, mwenye robo fainali 5 za mashindano ya kafu, na huyu ambaye hana. Kwa kiuhalisia Manula ni mchezaji mkubwa barani Afrika na katika ligi yetu kulinganisha na nani? Na Pipini Kamara. Haiwezekani leo ukaambia Watanzania hizi ni dhambi ambazo zitengenezea. Hauwezi kuambia Watanzania Abel Hussein ni bora kuliko Aishi Manula. Si ndio ameenda naye?
Abeli ameenda.
Yaani wewe, yani kwa kiza kawaida kabisa, Singano wewe ni mwandishi mkubwa. Yaani unaamini kabisa Abel Hussein ni bora kuliko Aishi Manula? Ni bora? Ni bora? Enes Singano ni bora? Yaani Aishi Manula ameitwa kuna timu ya ndani. Makocha wote wa timu ya taifa za ndani hawajamuona Abel Hussein wala kipa wako yule. Salim, si ndio? Wakaitwa Aishi Manula. Manake makocha wetu sisi hawajui. Lakini Fadu yeye ndo anajua na uongozi wa Simba ndo anajua. Wasema ukweli. Dhambi ambao wanamtendea Aishi Manula, na Mungu jinsi alivyo anajibu mapema sana.
Simba
Aishi Manula wanamtendea ambayo hayapaswi, kwa sababu mwanzo wa msimu alisema mimi kama vipi niende timu nyingine, hawataki.
tafuta changamoto mpya.
Ikafika hatua wakamnyima mshahara. Sasa ndio ikafika akamnyima mshahara, Manula akabaki nyumbani.
Simba walimnyima Manula mshahara.
Baadaye wakasovu akarudi wapi kucheza. Arudi kosini wamemnyima nafasi. Yaani anacheza Beluseni, anacheza kale katoto kale kaferuzi, Kalisalimu. Aishi Manula namba 1 Tanzania acheze. Kisa mgogoro yeye na viongozi. Sasa jambo ni moja waamue. Na ili meneja wake ndo nakaa hapa na muda fulani.
Meneja anajulikana.
Namuelewa. Naelewa muda fulani kwa nini John Bocco hata juzi alisema wachambuzi wana shida kwa sababu kama wewe ndio mchambuzi, wewe ndio meneja, wewe ndio wakala, wewe ndio CEO, golikipa yako anatendewa hivi, unashindwaje kupambana kwa ajili ya golikipa yako, kwa ajili ya manufaa ya nchi hii?
Kauli ya John Bocco ile legend. Meneja Aishi Manula naye pia ana makosa kwenye hili.
Sana.
Na meneja ni nani mwalimu?
Achelewe kwenda mahakamani, demand letter. Sikiliza, kwa maana yake wanakosea. Sasa sisi tunaambia tu viongozi wa Simba na tunaambia watu wa mpira na tunaombea kwa ujumla wachague moja. Kwanza Aishi Manula aende Azam au wamwache. Wamwache manake avunje, ni kumdhalilisha.
Mkataba.
Ni kumdhalilisha Aishi Manula.
Simba wanashusha kiwango cha Manula.
So Simba Fadu tangu aje, Fadu amekuja kuua viwango vya wazawa. Viwango vya wazawa. Kwa sababu Fadu amekuja, hamna mchezaji yoyote wa Kitanzania ambaye amekuja kukuza kiwango chake. Manula yuko na kiwango kikubwa, Fadu leo anamweka benchi na mpa Pipi ni kama la nafasi.
Kwako bado
Unanielewa? Mimi na bado mimi nasema Fadu amekuja kuua viwango vya wachezaji. Kama Fadu kwa yuko professional, anaheshimu mpira, ni kweli kocha wa mpira, ileo ajui ubora wa Aishi Manula. Yaani timu jamaa linadaka national team linadaka au kunaonekana ubora wake, lakini kwa sababu anashindwa kumchezesha. Hiyo jambo la kwanza. La pili, yani leo kama Fadu ana maarifa ya kutosha, leo ya kutosha kabisa. Yaani leo la dakika 7 tangu amesema Role model wangu mimi Max Nzengeli.
Ni Max.
Leo nakwambia hivi, Chasambi anabeba tu jezi na mabibisi ya wachezaji.
Sasa acheze mwalimu.
Acheze anacheza yule tapeli Mpanzu. Sasa wewe utasema Fadlu ana maarifa. Wewe utasema yule kocha. Yaani Chasambi mechi moja dakika 33 ana assist 3. Yule abiria, mimi namuita abiria tu. Kuna hiyo abiria uwanjani. Kacheza mechi 6, ana assist, ana shoot on target, ana goli. Wewe kocha mwenye maarifa kweli, kama kweli wewe ni mzungu mwenye maarifa, utampanga utapeli, utamwacha mwenye assist? Kwa mimi nakwambia Fadlu amekuja kuua viwango vya wachezaji wazawa. Kwa Fadlu bila kumdhibiti.
Fadlu anatakiwa adhibitiwe.
Yes, yani sisi watu wenye maarifa bila kumdhibiti, bila kumtia pressure, inawezekana wale wote wazawa wale wote wale wataondoka. Leo sina Kibu Denis anacheza. Inawezekana ikafika hatua sasa Kibu Denis akakaa benchi. Akawa analazimishwa acheze nani? Au acheze ndugu yako. Nani? Huku pembeni pembeni acheze Nouma namba 11, alafu huku namba 7 acheze Mpanzu. Kwa sababu ni mchezaji wa kigeni. Haiwezekani.
Mwalimu, kwako unaamini kwamba bado Manula ni bora kuliko Musa Pinpin Camara?
So kwangu mimi watu wote wa mpira nimekwambia, nimetaja namba zao. Yaani huyu mwenzako ana AFCON 3. Ana robo finali 5. Huyu hana hata moja. Yaani huyu ndo kasababisha Simba imeshika nafasi ya 3 ngao ya jamii msimu huu. Ambao Manula msimu uliopita saidia Simba achukua ngao ya jamii. Manula kasaidia national team tunaenda AFCON. Huyu kashindwa Gine, kaipeleka imeshindwa kwenda AFCON kwa ajili yake. Nani bora? Nani bora?
Kwa performance uwanjani wa makipa mawili anachokionyesha Pinpin Camara mwalimu uwanjani.
Pipi Kamara hajaonesha performance hiyo. Ni changamoto ya waamuzi ndio muonekana hivyo. Goli mechi na Pamba. Kama uliangalia mechi na Pamba, au kuangalia Simba na Pamba. Pamba anatia goli clear kama lile wao waliopewa kule na Singida. Refa alikataa. Au kuona? Au kuona? Au kuona? Kwa yeye maana yake refa alio nali. Sasa kama goli kama mechi na kosi hapa, mtu hapa yuko hapa, kipa yupo pale katikati ya uwanja, mtu anabutua goli.
Lakini anaongoza kwa clean sheet.
Unasemaje kipa? Masikia?
Huenda ndo akawa kipa bora wa msimu huu.
Sikiza. Kipa apimwa kwa clean sheet. Kipa anapimwa kwa save duniani.
Lakini Tanzania
Sikiza, sio Tanzania, tushabadilika huko. Yaani wewe unafuatilia mpira wa duniani. Ili ujue mpira manake usiwe na mawazo ya kizamani, uwe dynamic, unabadilika kulingana na dunia ilivyo. Duniani kipa wanapima kwa save, so clean sheet. Sasa clean sheet ni kama nimetoa mfano. Kama mechi na Pamba, walistahili kupata clean sheet? Walistahili. Sasa kwa duniani unapima kipa bora, unasikia De Gea kwa kipa bora kwa sababu ya save. Jinsi gani unakuwa nini micho? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wao ukasema ni kipa bora kwa sababu za hizo mechi. Ubora wake ni upi? Kama watu wanapiga golini na wanafunga, refa anakataa, ubora huo ni upi?
unashaka na kiwango cha Pinpin Camara mwalimu?
Sio mchezaji ambaye anaweza kuleta impact katika ligi yetu. Sio mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kuongeza kuleta thamani kwa wachezaji wetu. Uwezo wake ni mdogo mbele ya Aishi Manu. Nimetaja namba zao. Ili ni prove me wrong, taja namba zake.
Sawa mwalimu, tumezungumza hapo kwa ukubwa sana kwa upande wa kundi la Msimbazi Simba. Tuimulike timu
Sikiza. Mdogo wangu, jambo la kwanza, umezungumza Ibenge. Hapa kuna vitu viwili. Ena Singano unazungumza vitu viwili. Unazungumza Ibenge kama kocha na unazungumza Al Hilal kama timu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ukizungumza Al Hilal kama timu hawana uwezo wa kumzuia Yanga Sports Club.
Al Hilal kama timu mwalimu
Haina uwezo wa kumzuia Yanga Sports Club. Kwa mfano, Al Hilal sio mkubwa kuzidi Yanga. Al Hilal hayana mafanikio ndani ya miaka 10 kuizidi Yanga. Al Hilal hawana mchezaji mmoja mmoja bora kuzidi Yanga Sports Club. Sasa tunaenda kuna mechi ya umuhimu. Na mechi ambayo Yanga Sports Club wanahitaji kushinda ili tu tuende robo finali kabingwa.
barani Afrika.
Ushawahi kufanya utafiti duniani? Klabu gani ambayo ilimzuia Yanga ilikuwa anataka jambo lake duniani? Klabu gani iweze kumzuia? Kwa mwambie Ibenge, sumu haijaribishwi kwa kuonjwa wala kwa kulamba.
Ibenge anatakiwa ajue.
Ajue kuwa sumu haijaribishwi kwa kuonja, kwa kulamba.
Kwa nini mwalimu, unamaanisha nini?
Asijaribishe sumu. Ukijaribisha sumu itakuwa katika mechi hii ya maamuzi. Ibenge anatakiwa fahamu Yanga tunakuja kama sumu. Akijaribisha kuonja, Ibenge ataweka historia mpya barani Afrika. Timu ambayo imefungwa mabao mengi msimu itakuwa yake. Kwa Ibenge aje na adabu. Mechi ya tarehe 12 anatakiwa Ibenge haja defense kama wenzake walichokifanya. Akileta kiburi chake cha kibinadamu, akitaka kupishana Yanga atapata mzigo kama TP Mazembe.
Mpo ugenini mwalimu.
Narudia tena, ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania ugenini inafanya vizuri kuliko timu nyingine yoyote. Ugenini tuna historia, tumeshinda robo finali ugenini, tumeshinda nusu finali ugenini, tumeshinda finali ugenini tukiwa katika ardhi ya kwao. Sisi ndo mababe wa kushinda ugenini. Na ukiangalia taratibu na tabia za Ibenge, akiwa nyumbani kwake apatagi ushindi huo, anapataga changamoto kuliko akiwa ugenini. Nakupa mfano. Ibenge anacheza na Mazembe. Mazembe ni 1-1 tai. Mpaka dakika 93 refa anatengeneza penalti, anapata goli 2-1 la penalti. Kwa wanapata changamoto akiwa nyumba, wamecheza na Msaji akiwa nyumbani kwao. Msaji ametangulia dakika 5 tu. Wao wamekuja kusalisha goli dakika 83 87, si ndio? Kwa wakiwa nyumbani wana struggle. Na sisi ndio mabingwa kufunga tukiwa away. Si unaelewa hivyo vitu tofauti? Yaani sisi tukiwa away tuna enjoy zaidi kuliko tukiwa nyumbani. Kwa Ibenge hana kiburi hiyo, hana nguvu hiyo ya kumzuia Yanga inapotaka jambo lake. Ndio maana nikakwambia wewe unipe mfano mmoja wowote Yanga alivyohitaji jambo lake, kuna mtu yeyote kidume yeyote ambaye ameweza kumzuia? Hakuna.
Mwalimu, hii mechi inaonekana watu wengi wanadhani kama ni mechi ya maongezi kwamba Al Hilal wamesha qualify.
Sikiliza, sikiliza, klabu bingwa kuna vitu viwili leo. Ukiongoza kundi unapata fedha nyingi zaidi. Au jue? Nafasi ya pili kuna fedha zake. Nafasi ya nne kuna fedha zake. Kwa kila mtu anatamani aongoze kundi apate fedha zimewekwa kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni za kafu. Sisi tunahitaji kushinda. Sisi tunahitaji matokeo kwa ajili tu ya kukomboa mpira wetu, kwa sababu hakuna timu zingine ambayo wana bingwa barani Afrika. Tukishinda sisi, maana yake Afrika imeshinda na Tanzania imeshinda. Ni nani ambaye ana bingwa barani Afrika zaidi ya Yanga? Si peke yake. Kwa Yanga inahitaji kushinda ili kutengeneza status ya Afrika na status ya nchi yetu kuhusu mpira. Kwa Ibenge hana ubavu huo. Ndio maana nikasema Ibenge ana ubavu gani? Ibenge amekuja hapa Benjamin Mkapa, tumemiliki mpira sisi kuliko wao.
Ila mmefungwa.
Hayo yanatokeaga kwenye mpira. Sasa na ajali kazini.
Matokeo ya football makuu ni nini mwalimu?
Ndio nakwambia hivi, hiyo inatokea hata kazini. Unaweza ukafanya kila kitu, mwisho wa siku mwanangu ikaribi, lakini kupata matokeo kwa wao hayo magoli haionyeshi kama wao ni bora zaidi kuliko Yanga Sports, kwa sababu katika mpira kuna takwimu zao, sio magoli tu. Kuna kona, kuna shoot on target, kuna foul, kuna attempts zote, ball possession zote hizo, maana yake ni part of the football. Kwa tafsiri haraka haraka, kama Yanga wakitenda, wakicheza kama walivyocheza hapa, wakitumia zile nafasi, Ibenge anakufa. Ndio tafsiri haraka haraka.
Mwalimu, wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna akakuleta, ukiiweka hapa mezani, ukipiga mahesabu, Simba anaweza akawa na alama 12 na asiqualify kwenda robo finali.
Simba aendi. Aendi.
Simba
Narudia tena. Simba aendi robo finali. Inawezekana. Inawezekana. Mafanikio yao yote muda wote unaishaga robo finali. Ndio mafanikio yao ambao wanajidaia miaka yote. Lakini mwaka huu kulingana na ubovu wa kikosi chao na ubovu wa kundi lao, na nikiangalia Bravo jinsi walivyo na Constantine, Simba hawawezi kwenda robo finali kwa sababu wanakutana na timu ambayo kama Bravo ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko Simba. Kuna watu wanashinda kuelewa, na mimi nataka mnielewe. Wameondoka leo, itapofika Jumatatu uje hapa makumbusho uniambie, mwalimu ulisema hawa Bravo ni hatari, wamempiga, mbona amefungwa na Simba? Mimi nakuhakikishia Simba anaenda kufungwa na Bravo. Akifungwa na Bravo bao 2, na taratibu za Bravo wao kaida yao wanaanzia bao 2, bao 3, bao 4 na kuendelea.
afungi mtu bao moja.
Hajafunga bao moja.
Simba kule kupata matokeo ni ngumu mwalimu.
Simba hawezi kupata matokeo. Simba anafungwa. Kama hajafungwa njoo hapa Sanga TV, si ndio? Wewe unishike mkono hapa, tunaenda pale Posta. Napiga mbizi kuanzia Posta mpaka Zanzibar, Pemba.
Mwalimu unafanyaje?
Wakipata matokeo hata sare, njoo unishike mkono hapa, tunaenda Posta pale. Napiga mbizi mdogo mdogo mpaka Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi. Wewe unashuhudia kwa macho.
Hawana uwezo huo, wana nani?
Kwani uwanja wa Bravo
Kuna klabu yoyote imeenda kuna ule uwanja angalau ikafungwa chini ya bao mbili, wote 2 3 2 3 2 3, ndio kaida yao. Kwa hiyo sasa machinjio ni kaburi, ukiingia ni lazima akuzike na lazima akufukie. Kwa Simba wanaenda kuzikwa.
ukiangalia Simba
Hiyo nasema tu na Mungu ananiona kuwa Simba hawana uwezo huo. Sasa baada ya kupigwa bao mbili inakuwaje? Wanakuja kukutana na Constantine.
Wanakuja na maliza mechi yao ya mwisho na Constantine, ambaye Constantine
Constantine huko akashampiga wale kibonde bao 4 kwake.
Safseni
Yes, anakuja Benjamin Mkapa hapa wanatoka 1-1. Simba na point 10, Bravo na point 13, alafu Constantine na point 13. Nani anaenda? Nani anaenda?
Anaenda Constantine na Bravo.
Hayo nayakwambia, naomba ya save, Sanga TV ya save.
Mwalimu,
Ili baadaye uje kwa ukumbusho uniambie mwalimu ulisema kitu fulani kwa kitu fulani, kwa sababu nyie hamna kaida ya kutunza hivi vitu.
uwanja wa nyumbani wa Simba Benjamin Mkapa ni tanuri la moto. Kama Simba anapoteza mchezo kule, mchezo ambao utafuata ni Constantine uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama atashinda atakuwa na alama 12. Kiashiria alama 12, Bravo kama atashinda na mechi yake pia wote watakuwa na alama 12. Constantine atakuwa na alama 12. Zitakuwa timu tatu ambazo zimefungana alama 12 12.
Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. Si wana mechi mbili mbili. Bravo mechi yake anacheza na Simba. Anafunga na kuwa na alama 9. Anaenda kukutana na yeye kibonde kile cha wote, kila mtu anajimanulia.
Atakuwa na alama 12.
Ana 12. Kumbuka sasa hivi mechi Simba anacheza na Bravo, wale Constantine anacheza na kile kibonde. Anamfunga na kuwa na pointi 12.
12.
Anakuja Benjamin Mkapa kutafuta sare. Akipata sare pointi 13. Lakini vile vile kama akifungwa, kwa mfano wale hawana kaida ya kufungwa bao nyingi. Ni 2-1, 1-0, si ndio? Hapa Simba hapa akatoka basi. Jamaa wasema una steka nzuri. Wakatoka Simba 3-2. Simba anabaki, jamaa anaondoka. Kwa sababu Simba ameruhusu magoli mengi wakiwa nyumbani. Wanaangalia hetu kwa ana mtihani mgumu sana kuliko timu yoyo. Lakini kwa sababu mashabiki wao wengi kama Laga alivyosema mambumbumbu wanashindwa kuelewa. Kwa mchakato wao ni mgumu sana kuliko hata wengine. Baada ya kuangalia hapo naangalia head to head. Kumbuka huku Bravo kule ameshinda bao 2. Huyu Simba ameshinda bao ngapi? Bao 1 hapa. Kwa maana yake Bravo anakajua yake yeye, jua nani jua si hata kama Simba akifunga bao 100.
Simba anaweza akatoka akiwa na alama 12.
Narudia, Simba anatoka na alama zake. Sio 12 hawezi kupata. 12 apate. Atatoka na alama 10 lakini atashindwa kwenda robo finali. Kwa Simba hawezi kwenda, na hii imetokea ni changamoto kwa sababu Simba sio wazoefu katika mashindano ya shirikisho. Ndio mara ya pili wanaenda. Kwa hizi changamoto wanazokutana nazo ndio tafanya wakue. Kwa sababu mashindano ya shirikisho lazima uwe mzoefu. Hawa Constantine, wale Stephen ni wazoefu. Simba ndio mara ya pili tu. 2022 wameenda mara ya kwanza na hii 2000 na ngapi? 24 na 25. Kwa jinsi wanapoendelea mara kwa mara ndio watapata uzoefu. Kwa maana yake sio wazoefu sana katika kuzipiga hizi hesabu na sio wazoefu sana katika mashindano hayo, ndio maana wanashindwa kujua hizi hesabu ambazo watu wenye maarifa tunapiga sisi.
Mwalimu, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu yako ya wananchi Young Africans, tukagusia na sakata la Aishi Salum Manula hivi sasa ambaye anapitia wakati mgumu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tutakutana baada ya mechi. Nadhani ni Jumatatu mechi zikitamatika, tutakuja hapa kupiga story mbili tatu tena za kimichezo.
Bwana, shukrani sana Singano, lakini ni lazima Fadlu tumdhibiti. Tutamdhibiti watu wenye maarifa kwa sababu haiwezekani ukaja katika hizi Tanzania kazi yako kuu moja kufundisha timu yako, lakini kuhakikisha unakuza viwango vya wachezaji wa kizawa. Leo unamuona ndugu yako yuko wapi yule? Yule bwana mdogo yule.
Barua au
Barua Edwin Balua yuko wapi? Yuko wapi? Anacheza?
haonekani mwalimu.
Yaani chance ya wote anacheza, Wesu acheze.
Mkane iko wapi Young Africans?
Sasa sikiliza, tofauti ya sisi na wao. Nkane acheza, umeona anacheza Nkane hapa mashindano anacheza. Sisi wachezaji wote wote, amekuja Lamovic wanacheza wote, hamna hata mmoja. Lakini huko kwao wamekuja kuua vipawa vya wazawa wa nchi hii.
Mwalimu, tutakuja kumalizia story nyingi za kimichezo.
Kwa Fadlu tumdhibiti, na sipomdhibiti tutammanua. Shukrani.